Akuheshimishe, akuinue, akubariki. Sema ndio. Yaani kuna watu ukiangalia wale walikuwa wanasoma nao shuleni walikuwa tanda kabisa, sema tanda, wanakaa nyuma, wanainua vichwa, wanakopi, yaani wameweka marks gani, alama gani, lakini leo hii ati ako na maisha mazuri kukushinda. Tunageuza ubawa. Haiwezekani mtu anakopi kutoka kwake alafu wewe unakopi maisha kwake. Never ever. Ina change leo. Wewe ni mbarikiwa, aliyekukopi atasoma lebo. Halo, mtu anakukopi shule alafu anakuja anakushinda kwa maisha, na si ati wewe uliumbiwa kushindwa kwa maisha. Ndio kwa sababu kuna kamchawi kako mahali, kuna katu kamekaa mahali. Wanangu, niliwaambia usiwahi ogopa mchawi wala mganga anayetembea bila suruali ya ndani, anayekaa oche. Mwanangu, mimi nimevaa vizuri hivi, mchawi ananitishia, anaanza wapi? Yani anapewa permission na nani? Anapewa ruhusa na nani? Angalia tera yako vile uko smart, hatunaogopa mchawi wewe, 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 wewe. Ambia from today ninatangaza kuanzia leo, haitawahi ogopa mchawi wala mganga. Wakiniona watoke kwa barabara nipite, na sivyo wasipotoka napita na wao. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Unapita na wao, unapita na wao, hautawahi ogopa forever ever. Haleluya, haleluya. Unaogopa aje kama mtu wewe? Kenya kako na sura mbaya. Unaogopa aje kama kako na sura mbaya? Ushaona mchawi akiwa na sura nzuri wapi? Si upige picha ule wa kijijini kwa kweli. Kama ni kanyanya kanatembeanga hivi. Sasa wewe unajilinganisha na watu kama hao. Ambia wakwende. Mwaka huu tunawasafirisha. Yeyote atakayenyosha kidole kuotesha mtoto wako wala chochote ulicho nacho, hiyo kidole itabaki juu. Haleluya. Leo natangaza yote atakaye kunyoshea akuote kidole, hiyo mkono itabaki ameota hivi. Wataenda hospitali haitarudi chini, popote watatembea haitarudi chini. Na wakimleta kwa Evangelist Chris, namuuliza sasa, zimebaki siku ngapi? Omba msamaha ya mwisho kwa sababu kupeleka kwa shimo. Sema kwa shimo. Hakuna lingine. Bora hurumia mtu. Amekufanya umeteseka hivi, umeumia hivi, unataka kuombeleza? Ambia wakufe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Romans chapter 16 verse 20. Nataka leo nifundishe mtu. Leo kama kuna koti yoyote ambayo walikufunga, ninaenda kwa pili mimi. Halo, nani anaenda? Naenda. Na nitoke na maisha yako. Sema leo maisha yangu inatoka. Maisha yangu inatoka. The book of Romans chapter 16 verse 20. Romans 16 verse 20. Tafadhali tunaingia mbio mbio sasa. 16:20 andika inasema hivi. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Mungu atamseta shetani chini ya nyayo ya miguu yetu. Kuanzia leo, chochote ambacho kilikushinda katika maisha kiko chini ya nyayo ya miguu yako. Chochote ambacho kilikupiga kiko chini ya nyayo ya miguu yako. Kuanzia leo hakutaangaliana nacho kwa macho kwa macho, kitakaa chini ya nyayo ya miguu yako. Andiko limesema naye Mungu atamsheta shetani chini ya nyayo ya miguu yetu. Na leo ninatangaza kwa jina la Yesu, shetani akae chini ya mamlaka yako. Kila ambacho utakachotamka hicho ndio kitakachokuwa. Kila ambacho utakusudia ndio kitakachokaa. Hakuna kitu kingine shetani atakusudia juu ya maisha yake atakayofanikiwa. Ninatangaza kama mtumishi wa Bwana, kuanzia leo hiyo laana, Kuanzia leo hiyo magonjwa, kuanzia hiyo roho ya kukataliwa ikae chini ya miguu yako, ili utawale kwa jina la Yesu, ili ubarikiwe kwa jina la Yesu, ili ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ninawaamrisha, inaipeleka chini ya hiyo miguu yako, ili wewe ukaweze kuinuka. Chochote kilicho chini unakanyaga, unatumia kama ngazi ukipanda. Haleluya. Ndio kuanzia leo Mungu anaseta shetani chini ya nyayo ya miguu yako. Iwe ni mama yako anakusumbua, iwe ni anti yako, iwe ni mjomba, iwe ni kasi, chini ya nyaya ya miguu yako, aone mafanikio yako, aone ukiinuliwa. Imagine unakusudia kufanya biashara, biashara haifanyiki. Muulize lini? Wapi? Nani aliyesema hivi? Ati ukianza biashara ndio inafilisika. Ukienda ukitafuta kazi, upate basi kazi yenye unalipwa vizuri. Kamshahara ati ama utakuwa unanifanyia usafi hapa, nitakuwa nakulipa shilingi 5,000. Ngo. Mwambie hiyo ujinga leo nimekataa. 5,000 hii Kenya sasa hii itakusaidia. Sawa, itakusaidia nini? Mwambie tumekataa. Tunataka haki zetu. Haleluya. Na huyo mfanyakazi anakutukana, yaani wewe unafanyia mtu kazi anakutukana. Si angeweka pesa yake ifanye kazi. Leo ako chini ya nyaya ya miguu yako. Na hii mwezi ikiisha, mnakaa chini, mna negotiate new salary. Nilisema mtu yote analipwa kuanzia chini ya 50,000. Anapewanga change ya yenye wameenda supermarket imebaki wanakupa wewe change.